Mangunga, mchambuzi wa masuala ya kabumbu hapa nchini Tanzania, ameandika kuhusu Simba Sports. Amesema katika mchezo wao dhidi ya Gor Mahia half time, Simba waliamua kutumia faida ya wachezaji wengi zaidi ya wapinzani, overload, central overload, wide overload kwenye 1v2, wakitumia wastani wa pasi za haraka kubadilishana nafasi wakati wa kipindi cha kwanza. Mbinu halisi ya overloads to isolate, kutenga eneo fulani kwa kuwa na idadi kubwa ya wachezaji. Simba walitenga eneo la katikati mwa uwanja, hii ili walaghai wapinzani, kwani nao walijaa katika eneo hilo hilo. Then inapigwa pasi hadi kwa Roshan, then inapigwa pinpoint pasi hadi kwa Chasambi, then bao linafungwa. Aina ya bao la kwanza lililofungwa ni aina ya mabao ambayo ni uzembe wa kufanya making. Changamoto: walionekana kukosa umakini katika eneo la final third karibu na lango la wapinzani. Wameonekana kupoteza mipira kwa urahisi sana. Kwa namna fulani zile tachi zao za mwisho ilikuwa changamoto. Kwa kiwango kikubwa Jonathan Sowah hakuonekana kwenye eneo lake, alionekana kucheza kama namba 10 wa uongo, kitu ambacho kilimkosesha ufanisi kwenye eneo lake karibu na boksi, kwani mara kadhaa hakuzitumia lines za wapinzani kufanya mikimbio sahihi. Game of attempt, Abraham Mpanzu Mahema wakifanya attachment nzito, hata Mahia nao wamefanya hivyo. Mligo Nabi Kamara wameonyesha kiwango bora. Fadlu Davids anapaswa kuboresha kwenye final third utulivu wa wachezaji mmoja mmoja. Pia anamhitaji mchezaji mwenye sifa za playmaker na pamoja na ubunifu. Na hii ni Naomi Sport TV. Endelea kutufuatilia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa taarifa kemkem, allow notification ya chaneli yetu ya Naomi Sport, kisha utapata taarifa mpya pindi tu tunapoweka taarifa mpya kwenye chaneli yetu hii ya Naomi Sport. Kwa taarifa mbalimbali, subscribe, share, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili nao wapate nafasi ya kufurahia taarifa, ikiwa ndio kuelekea katika ufunguzi wa ligi kuu NBC Premier League, mashindano haya ya ligi kuu Tanzania bara pamoja na mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kwa upande wa Simba na Young Africans, huku kombe la shirikisho ikiwa na Singida Black Stars pamoja na Azam FC inayotarajiwa kurindima hivi karibuni. Niliyekuandalia na kusomea taarifa hii ni mimi Sport Lady. Endelea kuwa nasi mpaka wakati mwingine. Kila la heri kwa majukumu yako mengine.